Ndo kipofu, lakini wakati ule walivyokuja kuthamini macho yalikuwa mazima kabisa, na saini nilikuwa natia mwenyewe.
Wananchi wa mtaa wa Mtaungana uliopo manispaa ya Songea mkoani Ruvuma wameiomba serikali kuwalipa fidia au kuwaruhusu waendeleze nyumba zao baada ya serikali kuchukua maeneo yao kwa ajili ya kupitisha barabara ya mchepuko maarufu kama Mtwara Korido, ambapo ni muda mrefu umepita na wananchi hao wamesema hawajalipwa fidia na nyumba zao zinazidi kuharibika. Wakiongea na kamera ya Site TV, wananchi wa mtaa wa Mtaungana uliopo manispaa ya Songea mkoani Ruvuma wamesema ni muda mrefu umepita toka serikali imekuja kuchukua maeneo yao kwa ajili ya kupitisha barabara ya mchepuko maarufu kama Mtwara Korido, lakini mpaka sasa hawajalipwa fidia ili waweze kupisha katika maeneo hayo. Hivyo wameiomba serikali walipe fidia au waruhusu kuendeleza nyumba zao kwa kuwa zinaharibika na hawajui hatima ya maeneo yao.
Zungumza ndo kipofu, lakini wakati ule walivyokuja kuthamini macho yalikuwa mazima kabisa, na saini nilikuwa natia mwenyewe. Mpaka leo juzi kati hapa amekwenda tu kutuambia tu, Hamza, hela yako ni hii hapa. Mimi nifikiri napata, kumbe tu wanaambia tu hela yako ni hii hapa. Nikatia tu sahihi. Sasa sisi tuna wasiwasi kutia sahihi, maanake wanaweza kugeuka kusema labda mmetia sahihi basi mmechukua hela yenu. Tunaona mpaka leo hatujapata hela ile. Serikali inasemaje?
Mimi mwenyewe unavyoniona hapa nafahamu kiasi ninachodai, lakini imekuwa ni hewa. Watu wengi wamelima safari kwa hisia, kama unavyoona mazao ni njano kabisa. Watu wameshindwa kutia mbolea, mtu alilima akasema napata nikipata hela yangu niweze kujikimu. Sisi ambao mtusamini kila wakati kila wakati, tatizo ni nini? Na kama inashindikana ile eneo letu, watuidhinishie tu kwamba jamani, eneo letu tumelishindwa, muendeleze wenyewe. Tungeuza viwanja kwa thamani kubwa zaidi kuliko hata hela wanaweza kutulipa saa hizi.
Watu tumejenga nyumba zimeanza misingi, matokeo yake wakasema acheni, tumeacha mpaka zimedondoka. Sasa kile kielelezo kile kimefutika. Leo na kesho hivi si tutakuja kulaumiwa tena, tutaambiwa wewe ni mwongo. Tumepanda madizi humu yameoza, yamepotea, tumepanda miti imekatwa. Sasa hayo mafao yetu tutapata lini?
Christopher Kifaru, yeye ni mwenyekiti wa mtaa wa Mtaungana, amesema wananchi ambao wamepita na barabara hiyo wamekuwa wakifika ofisini mara kwa mara kuuliza malipo yao ya fidia, hali ambayo inawapa sana changamoto. Hivyo ameiomba serikali kuharakisha mchakato wa malipo kwa ajili ya wananchi wake.
Kwa hiyo mara ya mwisho kweli walifika, wananchi hao walifurahi sana baada ya kuambiwa kwamba wewe unapewa kiasi cha fedha, wewe kiasi cha fedha. Kila mtu alilizia, lakini kama sisi viongozi wa serikali za mitaa tulipewa jukumu la kuwasainisha na kusaini kile ambacho wamekubaliana kwamba watalipwa. Na kweli kila mtu kwa ridhaa yake na kiwango chake cha fedha alikubali kusaini, lakini toka tumesainisha sasa panaendelea miezi mitatu hawajalipwa chochote. Sasa inakuwa kero kwa sisi viongozi wa serikali ya mtaa. Kwa kweli ni kero kubwa sana, kwa sababu kila siku asubuhi wanafika ofisini na kuuliza mwenyekiti, kinachoendelea ni nini? Mmetusainisha lakini hakuna kinachoendelea. Na mimi moja kwa moja ninakuwa sina majibu ya kujibu kwa sababu sifahamu lolote mpaka hivi sasa hivi.
Akiongea kwa njia ya simu, Mhandisi Ephatar Mlavi ambaye ni meneja wa TANROADS mkoa wa Ruvuma amesema mchakato wa kuwalipa wananchi hao unaendelea na mpaka kufika mwezi wa 7 mwaka 2023 watakuwa tayari wameshakamilisha mchakato huo.
Aha, barabara itajengwa na madai yao yatalipwa, na kwa sasa hivi iko kwenye hatua za kukamilisha hiyo mapitio ya hiyo tathmini ambayo ilikuwa imefanywa kupitia ili kwamba sasa iende serikali kwa ajili ya kwenda kuombea hela hii ambayo imefanywa kwa sababu najua ilishafanyika siku nyingi, ikawa imepitwa na wakati, kwa hiyo ikarudiwa juzi hivi karibuni. Matarajio sasa hivi kwenye mwezi wa tatu, kwenye mwezi wa saba wanaweza wakalipa.
Hii ni Site TV na mimi Newton Endaenda.